Basi Saint, hii ndiyo kazi yenu ya kwanza, kumrudisha mtume awe katika hali ya kawaida.
Saints. Uko nasema nini?
The name of Jesus. Hello, hello guys, hello guys, are you okay? If you're okay, tap okay pale comment section, na kama yuko okay tuambie why are you not okay, tukupige maombi live na Mungu atafanya nini?
Live. Atatenda.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Brianreality Show hapa, natumai mko salama. Mungu ni mwema kila wakati. Kila wakati tuzidi kuombeana.
Kwanza sana sana venye amekomboa Mr. Kioko.
Wenye tumeona hapa Kioko guys, Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Kioko, can you greet your people?
Yes. Family.
Wamekumiss
Yes. Family nataka kuwashukuru sana kwa wale ambao wamenishikilia. Unajua shindano, shindano mapaja.
Acha kuchelewa, acha kushtuka shtuka. Ongea, ongea tu.
So family, mimi nawashukuru sana kwa wale wote ambao wamekuwa wakinishikilia. Mungu awabariki.
hadi kwa boma ya familia.
Kwanza hata nishukuru akina Beka, the family, all the team, Brayo, Beka, our brother Peter hapo hivi na timu yote ya family. Nataka kusema asanteni sana. May God bless you. Na hata pia mtume, mteule, Clone,
Kila mtu.
Kila mtu mwenye kwanza hadi wenye amesupport hadi kwenda kwenu.
kila mtu yani wote wote ambao, yes. Watu wote wenye
Watu wamesupport.
Unaona?
wamesupport, watu wote wenye wamesaidia, Mungu awafungulie.
Yeah, anyways guys, kitu na ambayo ilikuwa imetuleta hapa.
Yes.
Kuna jambo na ambalo mtume alikuwa ametuambia tukuje.
Yeah. Mtume Zion.
Mtume Zion.
Ndio.
So alikuwa ametuambia tukuje hapa, kuna mambo ambayo anataka tuongeleshe moja mbili tatu, na inasemekana kwamba sisi ndo timu na ambayo inapitia changamoto sana, ndio?
Yes.
Yeah.
Ndio.
Sisi tunapitia changamoto sana, na kulingana na hiyo maneno anataka kutuletea wasaidizi.
Yes.
Wasaidizi.
So
Yeah.
nini hiyo nafanya bwana? Kwa flight mode.
So guys, eka flight mode.
So anasema anataka kutuletea wasaidizi na inaendelea kuchukua.
Iko sawa.
Iko sawa.
So amesema anataka kutuletea wasaidizi na wasaidizi wenyewe ndio sasa tumekuja hapa. So guys, tukingoja jambo na ambalo mtume wa vita, mtume Zion anatuletea.
Yes. Yes.
Stay tuned hapo hivyo na muendelee kutuombea.
Yeah guys, information kutoka Mtume Zion tuning in. In a few tukija katika maombi na kitu kidogo, kwa sababu kile ambacho unajua kabla mtume aingie tunakuanga lazima uje katika maombi ndio mtume akuje.
Yes.
Sauti ya mtume, ukitaka kuita mtume huwezi mpigia simu.
Yes.
Lazima uje katika maombi ndio mtume afanye nini? Afike. So guys, we are going to start to sing then tuanze na maombi, si ndio?
Tuanze na maombi.
Tushukuru Mungu sana.
So we are going to pray then tutaingia katika wimbo kidogo tukingojea mtume, tuna waste time kidogo tukingojea mtume.
Yeah.
Ni kweli.
So kila mtu anaweza Kioko jikaze tuweke katika maombi, kila mtu aje katika maombi.
Nashukuru sana. Ni kweli.
Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa
Baba, katika jina la Yesu tunakuja
Mfalme wa
amani, nakuja mbele
mbele zako.
majeshi, Mungu mwenye uweza,
zako, nasema Jehova umekuwa
Tazama, ni wakati mwingine
tazama pokea sifa
kiongozi, umekuwa kiongozi wa
tunaleta
mfalme wa
maisha yangu.
zako.
majeshi, maana yeye ni Mungu
Shetani na ambaye
Angalia Jehova, nakuja mbele zako kila
mwenye uweza. Tunakushukuru Mungu wangu
anatukumba hapa na
siku ya leo, umekuwa
kwa maana yeye ni Mungu
pale, tunakemea in the name of
kiongozi wa maisha yangu,
mwaminifu.
Jesus Christ.
umenibariki,
Unastahili
Hana mamlaka, hana uwezo,
umenitakasa Jehova siku ya leo.
kuinuliwa, unastahili kuabudiwa,
Jehova,
hana nguvu.
unastahili
Shetani anayetaka
angalia nakuja mbele zako Jehova, angalia
kutukuzwa Mungu wangu.
kutusumbua hapa na pale
mtume Jehova.
Ni asante Yesu kwa sababu
katika jina
Mungu umekuja, umekuwa
umetuonekania.
shetani hataweza kufaulu maisha
Ni asante Mungu mwaminifu ni kwa
mwaminifu katika maisha yangu, umenilinda kuanzia
Tunakuja kinyume na
sababu umenipigania.
nikiamka Jehova.
nguvu za shetani,
Asante ni kwa
Angalia siku ya leo nimejiweka
tunakuja kinyume na
sababu umenipa watu wenye
mikononi mwako Jehova, kwa sababu wewe ni
nguvu za
upendo Mungu wangu.
Bwana. Baba,
Umenipa
tunakuja kinyume
tubariki kwa sababu wewe ni Bwana.
familia yenye upendo Mungu,
Kila
mapepo na ambazo
amenishikilia.
mmoja nguvu za giza, nguvu
zinakuja
Wamenikumbuka
za giza ambazo
kutusumbua hapa na pale in
wakati wa mashida mfalme wa majeshi.
zinakuja mahali hapa
the name of Jesus
Kwa
wakati ambapo mtume
Christ.
imani Mungu mwaminifu,
anakuja Jehova,
Tunakemea Baba,
nenda ukawabariki.
tunazikemea, tunazivunja vunja
tunakana the nguvu
Nenda
katika jina la Yesu
za shetani.
ukaonekanie Mungu mfalme wa
Shetani hana
uweze kushindwa.
majeshi.
Baba, katika jina la Yesu
mamlaka, shetani hana uwezo in the name of
Ukawafungulia njia zao mfalme wa majeshi.
nakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Baba,
Baba, we
Ukalia pamoja nao
tutakase kwa sababu wewe ni Bwana.
katika jina la
mfalme.
Kila mmoja namweka mikononi mwako Jehova, kambariki, kamtakase kwa sababu
Mitego yote ya yule mwovu shetani ishinde kwa jina la Yesu.
Baba, shusha
wewe ni Bwana. Baba, kumbe mbele zako
Kwa imani Mungu mwaminifu, ukafungue
moto wako mahala hapa.
sema na asante.
Baba, shusha
milango yako.
Asante Jehova kwa sababu wewe ni Mungu.
moto wako mahala hapa.
Ukanyeshe mvua ya baraka mfalme juu ya
Umekuwa kiongozi wa maisha yangu Jehova.
Ruhusu shetani nguvu za ibilisi,
maisha yao.
Asante Jehova kwa sababu wewe ni Bwana.
Tazama Mungu wangu, mitego na
Baba,
mapepo, Jehova,
kila nia na mipango ya shetani ishinde kwa
tubariki kwa sababu wewe ni Bwana. Jehova, kila mikononi mwako Jehova.
tunakemea in the name of
Kila mmoja mikononi mwako Jehova.
jina la Yesu Kristo. Kwa imani mfalme wa
Mapepo in the name
Kamtakase Jehova, kamlinde kwa sababu wewe ni Bwana.
majeshi, pokea sifa, maana yeye ni Mungu mwenye uweza.
Baba, kamja mbele zako kusema asante.
Unastahili kuinuliwa
Shetani hana
Asante Jehova kwa sababu wewe ni Bwana.
Mungu mwaminifu.
uwezo, shetani hana
Unastahili kutukuzwa
Umekuwa kiongozi wa maisha yangu.
uwezo katika
mfalme wa majeshi.
Umekuwa kiongozi wa maisha yangu.
Tazama Mungu wangu, na wakabidhi ndugu zangu
Baba, umenipigania katika maisha yangu.
Jehova, jina
mkononi mwako.
Baba, umenipigania katika maisha yangu.
Wakina Beka mfalme wa majeshi,
Baba, angalia
Jericho mahala hapa
wakina
unaleta Kioko.
Jehova,
Wote mikononi mwako Jehova.
Brian Mungu wa majeshi,
mapepo na
Kioko mtakase
Peter mfalme wa majeshi,
ibilisi, Jehova.
Jehova.
Shetani
ukaonekania mfalme wa
Kamlinde Jehova kwa sababu wewe ni Bwana.
hana uwezo,
majeshi.
Pita
shetani hana
Kwa imani
mikononi mwako
mamlaka in the
Mungu
Jehova. Kaweze
name of Jesus Christ.
mwaminifu, maadui
kumtakasa kwa sababu wewe ni Bwana.
Tunakemea in the name of Jesus
zetu Mungu
Mlinde Jehova kwa sababu wewe
Christ.
kapigane nao mfalme,
ni Bwana.
Tunakemea in the name of Jesus Christ.
Baba, asante kwa sababu wewe ni Bwana.
wakashinde kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani hataweza
Nguvu za giza, nguvu za giza.
Mapepo yote
kufaulu katika jina la
Tunakuja kinyume
yashinde kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo.
Mapepo ya magonjwa
kinyume na nguvu za giza.
Jehova,
Tunakuja kinyume na nguvu za ibilisi.
ishinde kwa jina la Yesu. Kwa imani maroho
Tunakuja kinyume na
Nguvu za ibilisi, mtu mwovu shetani ambaye anakuja kuangusha.
Mungu wangu, magonjwa ya presha ishinde kwa jina la Yesu.
Shetani
Mfalme wa majeshi, Mungu
Katika jina la Yesu tunamkataa,
uwezo
mwenye uweza, nenda ukatende, maana ni mwaminifu.
tunamvunja vunja katika jina la Yesu aweze kushindwa. Baba, katika jina la Yesu
Ukabariki
Hataweza kufaulu
mfalme.
mfalme wa majeshi,
in the name of Jesus Christ.
Asante Jehova kwa sababu wewe ni Bwana.
ukatende Mungu wangu ishara zako.
Umenilinda, umenitakasa kwa sababu wewe ni Bwana.
Kwa imani Mungu wangu, tunakatakata kila njia ya yule mwovu shetani.
Baba, nakuja mbele zako nikisema asante. Asante Jehova kwa sababu wewe ni Bwana.
Tunavunja Mungu wangu kila mipango.
Tubariki Jehova kwa sababu wewe ni Bwana. Kila mmoja mikononi mwako Jehova.
Tunafunga milango yote ya laana.
Kila mmoja katika Jehova.
Tunafunga milango yote ya shetani.
Tunafunika Baba Jehova
Mbariki Jehova, mtakase.
Tunafunga Mungu wangu kila ngome yote ya
kusudi na
Angalia Jehova anasimama
shetani kwa
in the name of
Jehova.
jina la Yesu. Kwa imani
Ambaye anasimama
Tunashusha
Mungu mwaminifu, tetemesha Mungu wangu, tetemesha dunia wakujue mfalme wa majeshi.
Sema ni asante. Asante Jehova kwa sababu ni Bwana. Asante Jehova kwa sababu ni Bwana.
Shusha nguvu zako Mungu wangu, dunia ikuabudu.
Nikuja mbele zako nasema ni asante kwa sababu ni Bwana.
Kwa maana Mungu mwaminifu, ukazungumza na maisha yetu.
Katika jina la Yesu naomba nikiamini.
Thank you Jesus, amen.
Amen. Baba, katika jina la Yesu mfalme amani, nakuja mbele zako sema ni asante.
Yes.
Angalia Jehova, tumekuja mbele zako. Siku ya leo ni siku muhimu Jehova.
Ndio Baba. Ndio Yesu.
Angalia Mtume Zion anakuja mahala hapa.
Ndio mfalme wa majeshi.
Kamtakase kwa sababu ni Bwana. Baba, kila mmoja mikononi mwako.
Asante Yesu mfalme wa majeshi. Ndio Yesu.
Kioko namweka mikononi mwako.
Ndio Yesu.
Beka namweka mikononi mwako.
Ndio Yesu.
Pita mikononi mwako Jehova.
Yes Lord.
Mtume mikononi mwako Jehova.
Yes Father.
Takasa kwa sababu ni Bwana.
Yes Lord.
Asante Jehova kwa sababu ni Bwana.
Thank you Jesus.
Umetubariki kwa sababu ni Bwana.
Bariki Yesu.
Katika jina la Yesu naomba nikiamini.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Damu ya Yesu.
Wow. Damu, damu
Ya Yesu, damu ya Yesu
damu, usafisha kabisa.
Baba, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani
zimeshindwa na Yesu,
na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Asifiwe Mwokozi.
Imba
Damu
ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu
oh, damu, oh, damu, usafisha kabisa.
Baba, na nguvu za shetani
zimeshindwa na Yesu,
na nguvu za shetani
zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Asifiwe Mwokozi.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu.
Yes.
Umenibeba, oh, umetubeba, umetubeba, oh, umetubeba.
Umetubeba ni mkono wa Mungu. Umetubeba, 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 oh, umetubeba, umetubeba ni mkono wa Mungu. Umetubeba ijawa rahisi
Oh,
kufika hapa
ni mkono wa Mungu. Umetubeba,
umetubeba, oh, umetubeba,
umetubeba, umetubeba, ni mkono wa Mungu. Umetubeba.
Ndugu Beka.
Yes, naam mtume.
Ndugu Brian.
Naam mtume.
Kijana mfupi.
Naam.
Vipi, njoo mahali hapa. Sogea mbele.
Na mtume wa Mwenyezi Mungu.
Vipi?
Nipo salama mtume.
Mbona uko mfupi namna hii?
Mtume ni Mungu aliniweka hivyo.
Na umeipenda hiyo?
Mtume, kama naweza ongezea inchi moja naweza furahia.
Mbona unanichekesha? Eti unaweza ongeza inchi moja. Inchi moja uende wapi? Jinsi na ambavyo Mungu amekuumba, kaa vivyo hivyo.
Nashukuru mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nilidhani utaniambia eti sipendi jinsi na ambavyo nilivyo. Ningekunyorosha malai. Ndugu Beka.
Yes.
Kwa nini wenzako wanaimba? Nao umetulia. Umejishika tu mikono. Kwa nini? Mbona unapoteza imani?
Siko nimepoteza imani, mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo sijui kile ambacho nakisema.
Na kitu na ambacho nilikuwa nimefanya nimekuona.
Ndugu, Nimeuliza swali.
Yes.
Kwa hivyo sijui kile ambacho nakisema.
Najua mtume.
Hebu sema. Sijui kile ambacho nakisema.
Najua.
Mbona unakosa imani? Mbona unafungia wengine? Unapo kuwa kwenye maombi na ujishike namna hii, hapo kumbuka kwamba umefunga kabisa. Kile ambacho kingeendelea umekifunga kisiendelee kamwe. Ndiyo maana wakati wa kuimba kila mtu anaambiwa kwamba awe anapiga makofi, anagongesha mikono yake namna hii, anagongesha mikono yake namna hii.
Kweli mtume wa Mungu.
Anagongesha mikono yake namna hii. Au kuna nyile nyimbo na ambazo haufai kabisa kupiga makofi, ila unapeleka namna hii pole pole tu, ili tu usiweze kufungia wengine kile ambacho unahitaji. Wewe upo tu, njoo mahali hapa, upo tu. Mtumishi wa kitoto alikufunza namna hiyo, kijana. Mtumishi wa kitoto amefunza uwe na maombi, uwe kijana muombaji, uwe na imani kubwa. Kila kitu ni imani na maombi. Njoo mahali hapa ama nikuvute. Ndugu Brian, Mbona unamcheka?
Naam mtume. Simcheki mimi.
Nimeona unamchekelea, ila nataka umchekelee kwa nguvu zaidi, ili siku nyingine atakumbuka kicheko chako. Hebu mcheke, mcheke, wekelea kicheko, basi atakumbuka kicheko hicho. Wakati mwingine ambao mmeweka maombi au mmeweka nyimbo, nadhani umenipata. Njoo mahali hapa, njoo mahali hapa. Ndugu Beka, nataka niombe samahani kwa kutandika.
Yes, naam mtume.
Basi ndugu Beka, samahani kwa kutandika.
Yes.
Nilikuwa tu nakufunza jinsi na ambavyo unafaa kuwa kwenye maombi. Nadhani umenisamehe.
Nimekusamehe mtume.
Kwa kweli umenisamehe.
Yeah.
Ndugu Brian, njoo mahali hapa.
Naam mtume.
Samahani kwa kueleza ya kwamba uweze kumchekelea mwenzako. Nilitaka tu iwe funzo kwake na kwa wengine wote.
Naam.
Ndugu Kioko, samahani
Naam, mtume wa Mwenyezi Mungu. Naam.
kwa kuongelea umbele wako. Hivi ndivyo Mungu na ambavyo alivyokuumba.
Nimekuelewa mtume. Nashukuru kwa nashukuru mtume.
Samahani kwa kuongelea. Mahali hapa nimekuja na habari njema. Mahali hapa nimekuja na habari nzito zaidi. Nadhani mpo tayari kupokea habari yangu.
Ndio, tuko tayari.
Tupo tayari.
Basi kwenye vita mingi mmeenda, kwenye mambo mengi mmeenda, na mmepambana na watu wengi zaidi. Mmepambana mpaka na wachawi, mmepambana na kila mtu ambaye ni hatari zaidi, ila kuna pengine mmeshindwa kwa ajili tu ya nyinyi kukosa usaidizi. Basi mimi mahali hapa nipo tayari kusaidia wote wale wote na ambao wanahitaji usaidizi. Basi kwa sababu ya nyinyi mnahitaji usaidizi au hamhitaji,
Tunahitaji usaidizi.
Tunahitaji mtume.
kwa sababu ya nyinyi kuhitaji usaidizi, kuna zawadi mbili na ambao nataka niwape. Nataka na zawadi mbili peke yake. Zawadi hizo zitaweka mahali pakubwa zaidi.
Naam mtume.
Nadhani mnanielewa.
Ndio, tunakuelewa.
Nakuelewa.
Nakuelewa mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kumbuka ya kwamba nitangaze ya kwamba kuna mtumishi mgeni ambaye atakuwa na nguvu zaidi na ambaye anakuja. Ila mimi muda wangu sasa hivi ni kuwapa wasaidizi wale ambao wote wanahitaji usaidizi. Nadhani mnanielewa.
Nakuelewa mtume wa Mwenyezi
Tunakuelewa mtume.
Basi nitawaeleza kitu moja.
Mungu. Naam mtume.
Wasaidizi wao wanapokuja, tafadhali angalia jinsi na ambavyo mnakaa nao, kwa maana huwa wana roho ndogo zaidi, wanaweza kasirika na kwenda na kuwaacha kabisa. Nadhani mnanielewa.
Tunakuelewa.
Tunakuelewa mtume.
Nina swali moja kwa nyinyi mlio hapa watatu au aliye pale nyuma na ambaye amewashikia kifaa chenu au si mtu,
Ni Pita.
Ndio, ni Pita.
basi hebu mueleze aje mbele hapa.
Pita kuja.
Pita njoo.
Ndugu Pita,
Mtume.
ndugu Pita, nimeondoa kile na ambacho kimekuwa kikikuandama.
Ndio mtume.
Punde tu mashetani yanapokuja yanaweza kulemea au yanakubeba. Nimekiondoa kabisa, hawatakubeba tena.
Nimesema ni shukran.
Basi ndugu Beka, ndugu Brian,
Yes.
Naam mtume.
ndugu Kioko,
Naam mtume wa Mwenyezi Mungu.
nimeondoa Pita Basi nitauliza swali moja. Kuna watu wawili au kuna watumishi wawili na ambao nataka waje kuwasaidia, ila ni lazima watumie mili za watu wawili, mili zenyu, mili za wamoja wenyu. Watu wawili itabidi wajitolee ili tu mili zao ziweze kutumika. Na nitawapa onyo, mili hizo hazifai kufanya jambo lolote, au hazifai kufanya ushirikina wowote, au hazifai kufanya mambo ya wanawake. Mambo ya wanawake inafaa kuweka kando. Mambo ya kusengenya hufai kuwa nayo kabisa. Mambo ya kutusiana hufai kuwa nayo kabisa. Kioko, unapenda sana kusengenyana.
Na mtume. Mtume, tarekebisha tabia hiyo mtume wa Mwenyezi Mungu.
Unapenda sana kusengenyana.
Ni kweli mtume.
Umbea tu, umbea tu, umbea tu, umbea. Eti wamesema nini? Eti wamesema nini? Wacha umbea.
Mtume ndaacha. Mtume umejua aje ni kweli.
Wewe ni mbea.
Ni kweli mtume. Ni kweli mtume wa Mwenyezi Mungu.
Basi wacha umbea.
Nitatii mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndugu Brian, niweze kusema yako au niwache?
Naam mtume. Nakuruhusu tu.
Na niruhusu?
Ndio mtume.
Basi kwa sababu ya kuniruhusu sitaisema, ila rekebisha. Ndugu Beka, nawe pia rekebisha, kwa ajili mili zenyu zinafaa kutumika.
Naam mtume.
Basi ndauliza swali moja, wangapi wako tayari kutumiwa mwili yao?
Mimi niko tayari.
Mimi niko tayari.
Beka mimi hapa.
Nyinyi wote mmeinua mikono, mbona mnanichanganya? Nimesema mili miwili, nyinyi wote mnainua mikono mili minne, yaani mpo tayari kutumika kabisa.
Ndio mtume.
Ndio mtume, tuko tayari.
Tupo tayari mtume.
Basi hiyo ni kazi mzuri. Kijana, wewe tulia mahali ambapo lipo.
Ndio mtume.
Kile ambacho kilikuwa kinakusumbua nimekiondoa. Ndugu Kioko, kuja mahali hapa.
Mtume.
Ndugu Brian, kuja mahali hapa. Nyinyi wote mmesema kwamba mmejitolea.
Ndio mtume.
Ndio mtume.
Uko tayari kutumika?
Ndio niko tayari.
Una imani?
Ndio nina imani.
Ndugu Kioko, upo tayari kutumika?
Na mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume wa Mwenyezi Mungu, nipo tayari.
Una imani?
Nina imani mtume.
Ndugu Beka, upo tayari kutumika?
Naam. Nipo tayari kutumika.
Una imani?
Nina imani.
Basi kile ambacho nitaeleza, hii ni onyo. Nimeeleza kwamba hii ni onyo. Mnanisikia?
Ndio.
Hii ni onyo kabisa. Msifanye jambo lolote baya mkiwa na nguvu hizi au watumishi hao wakiwa ndani yenu. Njoo mahali hapa. Watumishi wa Mungu, karibuni sana. Hapa ni mahali pageni, ila mna kazi kubwa ya kuifanya. Mna kazi ya kusaidia vijana hawa. Mili hizi mbili na ambazo mmeingia ndani yake ni mili na ambazo zina upako mkubwa zaidi. Ni mili na ambazo wenyewe wana imani kubwa zaidi na wana imani ya kufanya kazi zaidi. Mwili huu si mgeni kwa mambo kama haya. Pia mwili huu sio mgeni kwa mambo kama haya. Mwili huu umetumika kusaidia mtume mtoto kufanya kazi yake kubwa zaidi. Mwili huu umetumia mteule wa Mwenyezi Mungu. Mteule amefanya nao kazi, ila amemaliza kazi yake na kuondoka. Mtume mtoto hajaondoka, yupo, bado yupo, ila mwili huu utatumika na Saint. Basi Ndugu Kioko, hawa si wale watume na ambao umezoea.
Naam, mtume wa Mwenyezi Mungu. Kweli mtume.
Hawa ni saint.
Naam.
Unajua maana ya saint?
Mtume na nafahamu.
Wenyewe watakueleza jina. Njoo mahali hapa. Nataka waruhusu wakueleze jina lao, kwa maana nyinyi ndio na ambao watafanya nanyi kazi.
Kweli.
Basi mtumishi wa Mwenyezi Mungu, mahali hapa na kuruhusu uweze kueleza jina lako. Wewe ni saint nani?
Kwa majina naitwa Saint Emmanuel.
Basi umesikia?
Naam, nimesikia.
Anaitwa Saint Emmanuel.
Ni kweli nimesikia mtume.
Muda huu hawataki mambo lolote, au hawataki majambo lolote.
Naam, mtume.
Ni kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, kukamilisha kazi ya Mwenyezi Mungu, kuponya watu na kuokoa mioyo za binadamu.
Kweli mtume.
Nadhani umenielewa.
Tumekuelewa na tunashukuru sana mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mtumishi wa Mwenyezi Mungu, na kuruhusu uweze kumweleza jina lako.
Nami naitwa Saint Joseph.
Saint Joseph.
Kweli mtume.
Amekueleza anaitwa nani?
Saint Emmanuel.
Saint Emmanuel.
Naam.
Huyu amekueleza anaitwa nani?
Anaitwa Saint Joseph.
Saint Joseph.
Naam mtume.
Basi wacha nikueleze jambo moja.
Ndio mtume.
Watumishi hawa hawataki mchezo kamwe. Watumishi hawa wanafanya kazi jinsi na ambavyo kazi inafaa kufanywa.
Kweli mtume wa Mwenyezi Mungu.
Basi wacha nikueleze.
Naam.
Kazi ya sisi kama mitume ni kuisha inaisha.
Ndio.
Ila mimi nipo mahali hapa kusaidia wale wote na ambao wanahitaji usaidizi.
Kweli mtume.
Kuna mtumishi na ambaye anakuja, mtume na ambaye anakuja. Nilieleza timu Dangulo ya kwamba kuna mtumishi na ambaye nitawaletea. Mtumishi huyo atawasaidia kwa njia yoyote ile ambayo wanahitaji. Pia nyinyi mtarajieni mtumishi huyo.
Tupo tayari mtume.
Nadhani mnanielewa.
Tumekuelewa.
Basi nataka nikuoneshe jinsi na ambavyo Saint wanafanya kazi yao.
Kweli.
Kuna mchawi na ambaye amewasumbua. Kuna mchawi na ambaye amekuwa akiwangaisha. Mchawi kutoka Uganda. Mchawi huyo nataka nionyeshe jinsi na ambavyo Saint watafanya kazi yake. Kisha mimi nitaondoka. Nadhani umenielewa. Kazi yangu ilikuwa tu kuwaleta mbele yenu. Kisha niondoke kabisa. Niende nikasaidia wengine na ambao wanahitaji usaidizi.
Tunashukuru kwa Tumekuelewa kwa makini.
Nadhani umenielewa. Saint Emmanuel. Saint Joseph. Watu hawa wakileta mchezo, wanyorosheni, wanyoroshe mpaka waingie kwenye laini. Hamna kuleta mchezo kazini. Basi Saint, hii ndio kazi yenu ya kwanza, kumrudisha mtu awe katika hali ya kawaida. Mtu anaweza saidia familia zaidi.
Jesus name. In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus Christ. Jina la Yesu Kristo.
Wananisumbua sana. Wataka kunifanya.
Saint, Saint, Saint. Saint. Saint.
Uko nasema nini?
The name of Jesus. The name
Nyinyi kina nani? Nyinyi. Ah, nyinyi kina nani? Nyinyi waizi. Nyinyi waganga. Nyinyi waganga. Nyinyi kina nani? Mkamate.
Kweli.
Mlete mbele yetu.
Wewe. Nyinyi waganga nyinyi. Wewe ukuje muone waganga wananimaliza.